Ni binadamu kama nyinyi, hana sifa ya uungu mtume, au kuwa mtume kamegwa jinuru hivi pa. Ukimsifia mtume hivyo umechupa mpaka, umefanya ghuluu, umefanya ghuluu, umechupa mpaka katika dini. Na mwenyewe mtume anasema la tuturuni kama atrati nasara ibn Maryam, msinisifie kuchupa mipaka kama walivyomsifia Isa ibn Maryam Masihi, walivyomsifia Wakristo Masihi ibn Maryam. Innama ana basharun faqulu abdallahi wa rasulih, hakika mimi binadamu, basi nyinyi semeni tu kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa nini mtume anakataa kusifiwa kama wanavyomsifia Wakristo? Wakristo wamekwenda kumfanya Yesu kuwa ni Mungu, na haya maneno twayaona leo. Wamemwita mwana wa Mungu, leo wamwita Mungu mwenyewe. Hasa magari, hasa kule Tanga ninayaona, ukienda mitaa ya Moshi ndio kabisa huko Arusha, Moshi huko Wakristo wengi, gari hasa lori limeandikwa Yesu ni Mungu. Wengine wamembebesha Yesu kuwa ndiye mwenye kutoa majawabu, akiombwa yeye ndio atoe majawabu. Yesu ndiye jibu. Simeona haya jamani? Wanambebesha Yesu kwamba ndiye mponyeshaji. Yuwapi Allah? Kule Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani tukufu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Wao wanasema ud'u Isa yastajib lakum. Wakristo wanasema hivyo, muombeni Yesu atawapa. Ndio maana ya maneno Yesu ni jibu, Yesu ni ponyo. Qur'ani inatuambia ponyo ni Allah. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, nikiumwa yeye Allah ndiye anayeniponya. Wao wanasema hapana, idha maridta Isa huwa alladhi yushfika, Isa ndiye anayekuponya, Yesu. Kwa hiyo wanaandika kwenye magari, majumba, wapi, Yesu ndiye ponyo. Mwenyezi Mungu anatuambia Waislamu turukuu kwa ajili yake yeye, tusujudu. Warka'u wasjudu, rukuuni kwa ajili yake, sujuduni kwa ajili yake. Wao wanasema kila goti kwake litapigwa, tufanye rakaa kwa ajili ya Yesu. Sasa Mtume kwa kuona hali hii iliyowapelekea hawa Mayahudi na Manasara kumtukuza Isa mpaka kumpa daraja la uungu, Mtume anatukataza Waislamu, msijefanya hivyo. Leo Waislamu wameingia kwenye msiba huu pamoja na Mtume kuhadharisha. Leo sisi Waislamu, mtu akijikumbaa tu kidogo na jiwe, Mtume asimame. Tumesahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli hapa ni mahala pa kuombwa Mtume kwamba asimame akuokoe wewe? Si mahala pake. Hapa ni kuomba dua ya Hafidh, moja ya sifa ya Allah, niokoe. Hivi kweli sisi ni waumini wa Mtume kuwa tunakula viapo tunashuhudishia Mtume kuwa tushuhudishie biashara zetu na miamala yetu? Si kweli haya bwana. Haki ya Mungu na Mtume, angalau huyo kataja Mungu. Si kweli bwana, kula kiapo Mtume vile. Kweli huyo anamwamini Mtume? Mtume anasema man kana halifan falyahlif billah, yule ambaye anakula kiapo na aape kwa jina la Mungu. Tendo la mtu kuapa kwa jina la Mtume, kwa nabii, tumeshajifananisha na manasara sisi. Na Mtume anasema la tuturuni, msinichupie sifa mpaka. Yesu jamani, si ndiye anayetukuzwa na Wakristo? Hivi Mkristo akijikumbwa asemaje jamani? Yesu. Mkristo akitaka kuapa asemaje? Yesu vile. Tumeyachukua. Na wakati Mtume anahadharisha tena katika hadithi nyingine, la tattabi'unna sunanan man kana qablakum nahwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Anasema mtafuata nyenendo za Mayahudi na Manasara, hata wakiingia kwenye mashimo ya furukenge na nyie mtaingia.
Riwaya nyingine, hata wakizini na mama zao barabarani na nyinyi mtazini. Kwa hiyo yale ya itikadi za Wakristo na Manasara tumezichukua juu ya mitume, wamewageuza kuwa ni watoto wa Mungu na wamewageuza kuwa ni miungu, na sisi tumeingia kwenye pote hili. Wengine wayaona madogo tu kwa sababu ya mazoea. Wote humu tumelelewa Pangani, Tanga, mtu akijikungbaa gari likitikisika barabarani, hasa wanawake, mtume asimame. Itikadi potovu ni potovu tafsiri hii ya ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii si sawasawa mtu kutamka maneno haya na itikadi kama hii. Vile vile ndugu zangu, katika yale ambayo ni haki kwetu sisi kumfanyia huyu bwana, tuitakidi kwamba la ya'lamu lghaiba, hajui yaliyofichikamana ila yale yaliyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani yeye mwenyewe anasema katika Suratul Araf, lau kuntu a'lamu lghaiba lastakthartu min alkhairi wama massani as-su. Anasema lau mimi ningelijua mambo yaliyofichikamana, basi ningezidisha kufanya kheri na wala nisingepatwa na jambo baya. Lau mtume angelijua kwamba akienda Taifu atapigwa mawe, asingekwenda, lakini hajui nini kitatokea kesho. Si yeye, nafsi yoyote haijui. Ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haijui nafsi yoyote kitu gani kitatokea kesho. Kuna mtu hapa anayakini kesho atakuwa yuko hai, twabahatisha tu, lakini kuwa kesho kutatokea kitu fulani hakuna mtu anajua. Hata hawa watabiri wa hali ya hewa wanabahatisha tu. Kwenye maredio watuambia kesho kutanyesha mvua, hainyeshi. Kwa nini? Hawana hakika, wabahatisha tu. Nafsi haijui, inabahatisha. Kwa hiyo Mtume anasema lau kama ningelijua mimi nitapata matatizo, lau kama ningelijua elimu ya ghaibu ningezidisha kheri. Jambo fulani, nikifanya hivi nitapata kitu fulani hapa, nikifanya biashara nitapata faida nyingi, kwa hiyo nitie mtaji mwingi hapa. Lakini hakuna mtu ajue ya kesho. Mtume anakanusha hivi. Kisha Mwenyezi Mungu anabainisha kwamba anaweza akawafichulia kidogo mitume wake au watu wake wema baadhi ya ilmu lghaib. Anasema yeye Mwenyezi Mungu alimul ghaib, yeye ndiyo mwenye elimu ya ghaib. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Anasema yeye ndiye mwenye kujua ilmu lghaibu. Mwenyezi Mungu haidhihirishi ilmu yake kwa yoyote isipokuwa katika yule aliyemridhia katika mtume. Mitume wanapewa baadhi ya mambo ya kujua ya ghaibu. Mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mambo ya ghaibu ni kujua mambo ya kaburini. Hakuna mtu anayejua yanayotokea kaburini baada ya wewe kufa. Tumefanya kuambiwa na mtume sisi, lakini kabla ya hapo hatukujua kwamba mtu akiingia kaburini, tukimzika tu, tukishatoka tumevaa viatu vyetu, hao twenda zetu, Mwenyezi Mungu humletea yule mtu kama maiti, sisi twaletewa usikivu maalum. Halafu baada ya usikivu huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha malaika wawili mashuhuri wanaitwa Munkar wa Nakir. Hadithi ya mtume hiyo anatuelezea maneno haya, sisi tusingejua. Kisha waulizwa wewe juu ya mambo matatu, juu ya Mola wako, juu ya mtume wako, juu ya dini yako. Mtume anasema ukiwa uliyajua huku duniani basi utajibu vyema, na ukiyajibu vyema basi hii kaburi litageuka kuwa ni raudha min riyadhil janna, litakuwa ni bustani katika bustani za peponi. Ukishindwa kujibu basi shimo hili litageuka kuwa ni shimo katika mashimo ya moto, utaadhibiwa, utapigwa rungu, utabanwa. Twayajua wapi sisi kama hatukuambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo mitume wanaelezwa, lakini si yote. Asli mtume asema sijui. Kisha Angalia Mama Aisha katika hadithi sahihi iliyopokewa na Imam Bukhari, anaelezea sifa ya bwana huyu, anasema man haddathaka anna Muhammadan ya'lamu ma fi ghadin fala tusaddiquhu, mwenye kukuelezea kwamba Muhammad ajua yatokayo kesho usimwamini. Mtume Muhammad huyu sallallahu alaihi wasallam hajui nini litatokea kesho. Vipi ndugu zangu tuamini kwamba Muhammad ajua ya kesho wakati Qur'ani na Sunna yasema hajui ya kesho? Wacha Mtume Muhammad, Waislamu leo wanaamini mpiga ramli ajua ya kesho, wakati Mtume hajui ya kesho. Mama Aisha asema tunajenga itikadi, wacha Muhammad, hata mtu mpiga ramli ajua ya kesho. Kwa yeye kushika ubao akachorachora akwambia wewe unajua msafara wako huu usiondoke siku fulani. Kwa nini? Kwa sababu utapata ajali, wewe utakufa huko, utafanyaje? Huyu mwanamke usimuoe, muoe labda siku fulani. Twenda kutunga ndoa kwa wapiga ramli. Kwa nini? Kwamba eti twenda kupiga x-ray kwanza ndoa zetu, je, zitakuwaje? Wewe ni muumini wa Mtume, uende kwa mpiga ramli wewe ambaye Mwenyezi Mungu asema nafsi yoyote haijui ya kesho. Wewe unajiita ni mfuasi wa Bwana Mtume, enda kwa mpiga ramli. Ndio pale Mtume anaposema sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafa fasaddaka bihi bima yaqul, anayemwendea mpiga ramli akamkubali juu ya yale aliyosema, riwaya inasema kwamba faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, amemkufuru Muhammad, amekufuru aliyoteremshiwa Mtume Muhammad. Kwa wewe kwenda kwa mpiga ramli ukamwamini. Tuna Waislamu jamani, Waislamu wengi waenda kwenye maramli. Akiumwa na tumbo enda piga ramli, akitaka kuoa piga ramli, akitaka kufanya biashara piga ramli. Huyo aambiwa amekufuru yaliyoteremshwa, kwa sababu yaliyoteremshwa ni kwamba hakuna anayejua ghaibu ila Allah, kwamba Muhammad hajui ghaibu. Vipi Muhammad hajui ghaibu? Wewe mpiga ramli wako ayajua? Bwana wewe usioe siku fulani, akutungia harusi, oa siku ya Jumaa fulani saa fulani, tena saa fulani uchunge, eh? Usipochunga basi mambo yako yatakuvurugikia. Ndio ukaona Waislamu mahodari kuchunga ahadi za siku ya kuoa, na mwalimu saa namna saa zote, bwana lete chetezo haraka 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 haraka. Unaona eh? Kwa nini? Kwa sababu kishatungiwa ndoa saa fulani, eti ikivurugika saa hiyo mambo yataharibika, mke atakufa, watoto watakufa, mambo yatamharibikia. Imani ya Muislamu huyu, Muislamu huyu ambaye mpenzi wa Mtume, na siku ya mfungo sita ndo wa kwanza kupiga dufu na kula mchele, kisa ambua mpenda Mtume, wakati Mtume anasema huyu kakufuru aliyoteremshiwa Muhammad. Ndugu yangu katika imani, angalia Mtume anaondoa munkari wa itikadi potovu mbele ya macho yake. Siku moja anawaambia wanawake wamsindikize mwenzao aliyeolewa, wakawa wanaimba wale wanawake maneno ambayo ni nje ya itikadi aliyotufundisha Bwana Mtume. Wanasema katika wimbo wao, wanasema wafina rasulullah ya'lamu ma fi ghadin, na tunaye mtume, eti wanaona mfakari, na tunaye mtume mwenye kujua ya kesho. Pale pale mtume asema la, hapana, la ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, hakuna anayejua ya kesho ila Mwenyezi Mungu. Wacheni pale pale on spot. Nini kutengeneza itikadi za watu? Vipi Muislamu wewe unaamini kabisa anayoyasema mpiga ramli, umempa sifa za uungu? Ndio pale Mtume akasema la tuturuni, Mtume mwenyewe asema mimi msinisifie nje ya mipaka iliyowekwa na Mwenyezi Mungu, mi sijui. Kwa hiyo ukenda ukambebesha Mtume kwamba ajua ya kesho, aona kila tunapokwenda. Wengine wanajenga itikadi namna hii. Ukienda sokoni, Mtume ajua kesho utakachofanya, Mtume ajua. Hii itikadi ya kumpa sifa ya uungu Mtume anakataza jamani. Jingine ndugu zangu katika imani, kwamba yeye Mtume la yamliku dharra wala nafaa linafsihi fadlan ghairihi, yeye mwenyewe hawezi kumiliki katika nafsi yake manfaa wala madhara. Manfaa yako mikononi mwa Allah, Madhara yako mikononi mwa Allah. Yeye hawezi kujitakia manfaa kama Mungu hataki, hawezi kumdhuru mwingine kama Mungu hataki. Na haya maneno anaambiwa yatangaze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha Allah, sema waambie walimwengu kwamba mimi binafsi similiki katika nafsi yangu manfaa wala madhara. Hawezi kumiliki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya Qur'ani, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu. Akawaita Makureshi wote, akawataja jumla jamala, kisha akawataja kwa majina, ya Safiyata ammati Rasulillah, ewe Safia ammati ya Mtume, wewe Abbas ammi yangu, wewe fulani, wewe fulani. Mwisho akasema ya Fatimata binta Muhammad, ewe Fatima binti Muhammad, salini min mali ma shiti, niombe utakacho katika mali yangu duniani. Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, ama mimi mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi kukusaidia chochote. Kwamba eti wewe ni mwana wa Mtume basi utaingia peponi kisa mwana wa Mtume, na huku duniani umemkufuru Mwenyezi Mungu na Mtume. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kumfuata ammi yake, ile pupa ya kutaka asilimu ammi yake, baba yake Ali Abu Talib alikuwa kafiri na kafa kafiri maskini. Sasa pupa ya kutaka aongoke, kamfuata wakati wa maradhi ya mauti yake. Ya ammi kul la ilaha illa Allah, ewe ammi yangu sema la ilaha illa Allah. Wapi palikuwa na marafiki waovu wako pale, waambia la ala millati ajdadika, kufa na mila ya mababu zako. Sema ammi la ilaha illa Allah utaokoka. Wapi, mpaka akakata roho katika hali ya kwamba hakusilimu. Taib, kama ingelikuwa Mtume yale anayoyapenda ya kunufaisha ana uwezo nayo, si angemfanya yule asilimu? Lakini kafa kafiri jamaa yake. Kwa nini ambiwa sema wewe humiliki manufaa wala madhara? Humiliki, huwezi kumdhuru mtu. Laisa laka min al-amri shay'a, huna lolote wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Lile alitakalo yeye ndio lawa, sio litakalo wewe. Sasa vipi mtu ajenge itikadi kwenye mzimu aseme waweza nufaisha ukadhuru mzimu? Kibibi hapa watu wajenga Waislamu itikadi kabisa, aweza nufaisha akadhuru. Jana nimemgusa, nasikia kuna watu wao wamekimbia, waogopa. Nimemtaja tu jina, kasema hamna kibibi wala babake kibibi, urongo mtupu, hakuna awezaye kudhuru ila Allah. Ile kumtaja tu watu wamekimbia, wanaogopa kwamba kibibi aweza ka. Kuna vijana wa tauhidi wamevunja mzimu, do washirikina wasiomfuata Bwana Mtume kwa hakika wamejenga itikadi, aliyevunja mzimu huu hatochukua saa 24 atakufulia mbali. Mpaka leo wapo hao vijana. Uwe wewe ni mtu unashahadia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki la Allah na Muhammad ni mjumbe wake, una itikadi hizi? Haiwi Mtume rafiki wa Mola anaambiwa hana chochote anachomiliki kunufaisha wala kudhuru. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, katika jumla ya maana ya kumpa haki Bwana Mtume ni sisi kuamini kwamba yeye hawezi kumiliki wala kudhuru. Kubwa aliyokuja nalo yeye kutuongoza. Ndio pale Mwenyezi Mungu alipomwambia baada ya kushindwa kuwa na pupa ya kumsilimisha nani hii ami yake, akaambiwa innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe humuongozi umtakaye, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuongoa mtakaye. Huwezi wewe unayemtaka wewe ambaye anufaike anufaike, huwezi. Ni Allah ndio anachagua. Ndio wanachuoni wanatuambia kuna hidaya namna mbili. Kuna hidaya ya Mwenyezi Mungu inaitwa hidaya taufiki, na hidaya ya Mtume hidaya irshad, kumuongoza mtu njia ya Tanga mfano. Lakini nani atakufikisha? Mwenyezi Mungu. Wewe wamuongoza bwana, fuata huku hivi hivi hivi, lakini Mungu kama hataki ufike, hufiki. Katikati ya njia jiajali hilo umekufa, hufiki. Kwa hiyo Mtume hana hilo, seuze mtu mganga, mzimu, mti, jiwe, Watu wanajenga itikadi namna hii, ndugu zangu, wako wanajiita Waislamu, wafuasi wa Mtume. Jingine jamani, muhimu juu ya bwana huyu katika mambo tunatakiwa tuitakidi, ndio maana ya shahadatu anna Muhammad Rasulullah, kwamba yeye kafa kama walivyokufa walimwengu, kama walivyokufa mitume. Kuna watu leo, nimetoka huku ndani hii Sakura, naambiwa kuna bwana mmoja ni shekhe mwalimu, awaambia watu kwamba mtume hajakufa mpaka leo, yu hai. Ndio hawa wakifanya maulidi waweka vyetezo, mara nyingine maji ya mrashi, maji ambwa aje ahudhuria, mara nyingine wampikia pilau nini, ambwa ala. Hii ni itikadi nje ya itikadi aliyofundisha Bwana Mtume. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake moja kwa moja, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe ni maiti na wote maiti, watu wote watakufa. Ndio pale aliposema kwa kukanusha hasa Mwenyezi Mungu anasema ma ja'alna libasharin qablika alkhulda, hatukujalia mwanadamu yoyote kabla yako wewe aishi milele na milele. Fa in mutta fahumul khalidun, afahumul khalidun, ikiwa wewe utakufa wao wabaki wawasife. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aweka wazi ndani ya Qur'ani kwamba mtume atakufa na kafa kweli. Angalia Saidina Umar kwa mapenzi ya bwana huyu, aliposikia habari cha kifo akatoka akachanganyikiwa. Nani Saidina Umar kwa mapenzi yatokea namna hii, ukisikia habari za msiba ghafla akili inaweza ikakuruka. Si kama alikuwa kichaa, hatutukani, lakini hili ni jambo la pigo la msiba. Ametoka barabarani anasema atakayesema Muhammad kafa na mkata kichwa. Mashtaka yakaenda kwa Saidina Abubakar ambaye amethibitisha kifo cha bwana mtume, akamwita, njoo bwana, wewe umesahau Mwenyezi Mungu kasema nini juu ya kifo cha bwana huyu? Mwenyezi Mungu kabainisha wazi katika Qur'ani kwamba yeye ni maiti na sote tutakufa. Akamtajia na aya kama hii, anasema Mwenyezi Mungu afa in kutilta, aya nimeisahau kidogo. Wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au kutila inqalabtum ala a'qabikum. Hukuisikia aya hii ya Umar? Haikuwa Muhammad ila ni mjumbe. Hivi akifa au akiuliwa mtarudi nyuma, mwache itikadi na kila kitu? Umar anasema niliposikia aya hii kana kwamba imeshuka upya, nilighafilika pale pale, akasarenda. Leo wewe watu hawa wakubwa walioishi na mtume na Qur'ani wasema mtume kafa, wewe wasema mpaka leo yupo hai, atembea, ingia majumbani mwetu, unaona kwenye maulidi ya hudhuria, sijui ahudhuria maulidi gani, ya Pangani ya Sakura, hatujui, saa hiyo hiyo. Haya mambo ya itikadi potovu, si itikadi alizokuja bwana mtume, alizokuja nazo bwana mtume. Wewe useme wampenda bwana mtume, una itikadi sampuli hii? Qur'ani inabainisha wazi kabisa. Hivi unaisoma vipi wewe? Vipi wewe Qur'ani? Qur'ani unaisoma majaka majaka tu, huelewi haya maneno, huelewi maneno ya mabwana wakubwa hawa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujue kabisa kwamba itikadi kama hii ni potovu. Na ndugu zangu katika imani, huu ni mkusanyiko wa itikadi pamoja na wajibu na haki ambazo sisi Waislamu twatakiwa tuzikubali, tuitakidi juu ya bwana huyu, twatakiwa tutekeleze katika maisha yetu. Kama tunaacha, tunaambiwa bado hatujatamka neno shahada kikweli kweli, twatamka hapa mdomoni tu, lakini haipiti katika shingo ikaingia kwenye moyo. Na ndio pale tunaposema jamaa, kuna msemo unasema madhehebu ya Ansaru Sunna, madhehebu ya Ansaru Sunna. Ansaru Sunna si madhehebu. Ansaru Sunna maana yake wenye kunusuru mwenendo wa Mtume, wenye kunusuru mwenendo wa Mtume wa Qur'ani aliyokuja nayo. Kwa hiyo mtu akajiita Ansaru Sunna, maana yake ana itikadi hizi.
Na ndiyo inavyotakiwa, ni amri. Mtu kuitwa answari ni amri jama. Kuna watu wengine mpaka leo maskini, ukimwambia wewe answari, saa hasha wakala, astaghfirullah, wakati ni amri ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kunu ansar Allah, enyi mlioamini kuweni maansari wa Mwenyezi Mungu. Na kuwa ansari wa Mwenyezi Mungu ndio kuwa ansari wa Mtume. Kwa hiyo msiweke farka. Ukiwa we Muislamu mpenzi wa Bwana Mtume, ukiitwa Ahlus Sunna sawa, ukiitwa Ansaru Sunna sawa, yote ni sawa sawa. Kwa nini ukiitwa Ahlus Sunna ni sawa? Kwa sababu wewe mambo yako yote ni ya mwenendo wa Bwana Mtume. Ndio maana Imam Shafi tuambiwa ni Ahlus Sunna, Imam Maliki tuambiwa ni Ahlus Sunna, Imamu Abu Hanifa tuambiwa ni Ahlus Sunna, Imamu Ahmad ibn Hanbal Ahlus Sunna. Kwa nini? Kwa sababu hizi ndio sera zao tulizozitaja. Wakizozana wanarudi kwenye Qur'ani na Sunna. Sasa ni jambo la aibu kusema sisi Waislamu tuna madhehebu mengi. Wale waliokuwa ni nje ya madhehebu haya si Waislamu, msiwatie katika kundi la Waislamu. Kadiani anasema utume unaendelea na yeye ajiita Muislamu, tumuite Muislamu? Au wewe Muislamu una itikadi nje ya hizi tulizotaja zilizotajwa na Qur'ani, wajiita Muislamu? Kama una hizi ukijiita Shafi ni maana yake Ansaru Sunna. Kwa nini? Kwa sababu Shafi anasema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, itakaposia hadithi ndio madhehebu yangu, si ndio Ansaru Sunna huo? Mkiona kauli yangu inakwenda kinyume na kauli ya Mtume, itupeni ukutani, ndio Ansaru Sunna huo. Kwa hiyo ni kosa Waislamu kusema hawa madhehebu ya Ansaru Sunna au ule msikiti wa Ansaru Sunna. Misikiti yote yatakiwa ya Ansaru Sunna, wataka hutaki. Kama wewe wafuata haya basi ubaki saa, mimi sitakuitwa jina hili, niitwe Muhajirina pia sawa. Muhajirina pia Ansaru Sunna, Shafi pia ni Ansaru Sunna, Hanbali pia ni Ansaru Sunna. Ansaru Sunna anafuata rai ya madhehebu ambayo imekwenda sambamba na sunna ya Bwana Mtume. Ndio maana katika jumla ya mambo ambayo tunatakiwa tumfanyie bwana huyu, nimesahau kuwaelezeni, ni kwa kisiasa ukaiweka mbele ya Mtume ukaiweka pembeni, wewe si muumini wa kweli. Waumini wa kweli ni wale ambao wametanguliza kauli ya Mungu na Mtume. Ndio pale sasa ni kosa thumma ni makosa mtu kujiita Shafii, kwa maana kila aliyosema Shafi basi wewe waliona ni sawa. Hapana. Imam Malik anasema kullun minna yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahibu hadha alqabr, sisi sote wanadamu maneno yetu yachukuliwa na yanarejeshwa isipokuwa mwenye kaburi hili. Maneno haya yasema wakati anadarisisha kwenye msikiti wa Mtume na kaburi liko nyumbani kwake, Mtume kazikwa nyumbani kwake, ila mwenye kaburi hili neno lake halirudishwi. Ama kauli yangu mimi Maliki ya Shafi, kuna inayochukuliwa na inayoachwa. Inayochukuliwa ni ipi? Iliyokwenda sambamba na Qur'ani na Sunna. Inayoachwa inayokhalifu amri ya Qur'ani na Sunna. Na ndiyo msimamo wa masahaba. Angalia sahaba Abdullah ibn Umar au ibn Abbasi, nimesahau, alikuwa azozana na wenziwe juu ya masala fulani ya hija. Yeye akawapa hoja ya hadithi. Wale watu wakasema, mbona Abubakari na Umar kasema hivi? Kaghadhibika huyu kijana, asema yushiku an tanzila alaikumul hijarata minas samaa, na wasiwasi sasa hivi kutatoka adhabu ya Mwenyezi Mungu, mawe mshushiwe hapa sasa hivi. Aqulu qala Rasulullahi taquluna qala Abubakar wa Umar, nasema amesema Mtume, nyie mnasema kasema Abubakar na Umar kadha, mnapingana na Mtume kwa kauli ya Umar? Hapana. Ndio haya maneno Imam Malik akasema, kauli zetu zaweza chukuliwa na kurudishwa. Ya Abubakar yaweza ikakubaliwa ikakataliwa, ya Umar yaweza chukuliwa ikakataliwa, ila ile ambayo imekwenda sambamba na Qur'an na Sunna tutaikumbatia. Sasa we useme mimi ni Shafi'i. Shafi ni mtu apata na akosea. Kuna masala mengine kayajenga kwa sababu hakufikiwa na hadithi, kajitahidi, aweza kosea. Sasa sisi twamfuata Shafi mpaka twafa, kapata kakosea, tunaye tu. Yuko shekhe mmoja akasema maneno haya, wallahi nasema Mungu amsamehe.
Kapata kakosea, sisi na Shafi tutakufa naye. Mwingine asema sisi twasema tumemuona Bin Sumeti apiga tari, kwa hiyo sisi twasema tutayari kuingia motoni kama Bin Sumeti ataingia motoni. Huyu hakumfuata Mtume, kamfuata Bin Sumeti. Sasa Bin Sumeti ndiyo wahi kwetu sisi. Bin Sumeti pamoja na wanachuoni wake na heshima zake, lakini aweza kosea. Haiwi Muislamu ahlu sunna akasema aegemeza kauli yake na kauli ya fulani, akaacha kauli ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Ndio pale sasa ninarudi kwa kauli ya ndugu yangu Imamu kwamba huu msikiti wa madhehebu yote yataka ufafanuzi. Ni vyema tuseme haya, huu ni msikiti wa madhehebu ya ahlu sunna. Tuache Ansaru Sunna, Shafii, Hanbali, sijui tuseme haya madhehebu ya ahlu sunna. Ndio kauli nzuri. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Ansaru Sunna si madhehebu jamaa. Hili ninalikosoa kama imamu kasema hakusema. Ansaru Sunna ni jina la taasisi, lakini Ansaru Sunna ni ahlu sunna, ni wafuasi wa imamu. Tuweza ukaita ni wafuasi wa Imamu Abu Hanifa, wafuasi wa Imamu Shafii, wa Imamu Maliki, Imam Shafii, Imamu Ahmadi na maimamu wengine ambao si mashuhuri, ambao wenda sambamba na Qur'an na Sunna, lakini hatuabudu kauli zao sisi. Pale wakienda na Mwenyezi Mungu na Mtume twakumbatia rai zao. Wameziacha rai za Mwenyezi Mungu, kauli ya Mungu na Mtume twaweka pembeni juu ya hilo, lakini twawapenda. Kwa nini? Kwa sababu misimamo yao walitetea sunna. Ndio maana Imam Shafi alikuwa akiitwa Nasiru Sunna. Nimesahau kuja na kitabu cha Imam Shafi, kaitwa jina lake Imam Muhammad bin Idris Shafi'i Nasiru Sunna, ni Ansaru Sunna maana yake. Sasa wewe ukijiegemeza na Shafi ni Ansaru Sunna, lakini wamekumbana wanachuoni wanasema wanachuoni wote wa madhehebu ya Ahlus Sunna waliofuata sunna ya Mtume waitwe Ahlus Sunna. Kwa hiyo tukubaliane, huu ni msikiti wa Ahlus Sunna. Asije mtu ajiita Muislamu akanusha mambo ya sunna haya, aseme utume unaendelea. Huyu hatumpishi hapa, na tukimpisha tumefanya makosa. Mkashikilia lazima aingie mtu hapa mwenye itikadi hii, tutakimbia vijana, hasa tulioelewa haki. Lakini namwambia ndugu yangu imamu kwamba asinyongeke kwamba kuna mizozo. Mwenyezi Mungu ametuambia tusizozane, fala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane mkashindwa mkapoteza nguvu zenu. Kwa hiyo sisi Ahlus Sunna tumekatazwa kuzozana, lakini sisi kama wanadamu ni wanadamu twazozana. Haiwi wa masahaba zama za Mtume wamezozana, lakini aibu si kuzozana, aibu ni marejeo baada ya mzozano. Ndio pale Mwenyezi Mungu akatuwekea njia sasa, pindipo mkizozana, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Kwa hiyo tutazozana hapa, lakini tumweke hakimu yetu nani? Mtume. Hata sunna ya Mtume waitwe Ahlus Sunna. Kwa hiyo tukubaliane, huu ni msikiti wa Ahlus Sunna. Asije mtu ajiita Muislamu akanusha mambo ya sunna haya, aseme utume unaendelea. Huyu hatumpishi hapa, na tukimpisha tumefanya makosa. Mkashikilia lazima aingie mtu hapa mwenye itikadi hii, tutakimbia vijana, hasa tulioelewa haki. Lakini namwambia ndugu yangu imamu kwamba asinyongeke kwamba kuna mizozo. Mwenyezi Mungu ametuambia tusizozane, fala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozane mkashindwa mkapoteza nguvu zenu. Kwa hiyo sisi Ahlus Sunna tumekatazwa kuzozana, lakini sisi kama wanadamu ni wanadamu twazozana. Haiwi wa masahaba zama za Mtume wamezozana, lakini aibu si kuzozana, aibu ni marejeo baada ya mzozano. Ndio pale Mwenyezi Mungu akatuwekea njia sasa, pindipo mkizozana, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Kwa hiyo tutazozana hapa, lakini tumweke hakimu yetu nani? Mtume. Kwa njia hiyo ndio tutashikamana. Lakini wallahi ikawa twajenga itikadi Kisa watu ni wazee wa umri, basi walisemalo sawa. Kisa ni mtu mzima asemalo sawa. Wallahi, msikiti huu hautokuwa Bwana Mtume, hautokuwa Ahlus Sunna, utakuwa ni msikiti wa wazee. Na kwanza aibu kuita msikiti wa wazee, sababu wazee ni watu watakufa kesho, watakaokamata ni vijana. Kwa hiyo vijana wapewe nafasi nao vile vile, na ndio walivyofanya Mtume, kawapa nafasi vijana katika mambo mengi sana. Kwani jamani, mkisikia Umari, mkisikia afadhali hao kina Abubakar walikuwa ni marika yake, lakini Ali ibn Umari, Abdullah ibn Abbas, vijana vidogodogo tu, lakini wakiongoza majeshi zaidi, anapewa jeshi ana umri wa miaka 17. Sasa Uislamu hauna mzozo baina ya vijana na wazee. Saidna Umar, hadithi imo ndani ya Riyadhu Salihina, majlisi shura yake akiwatanguliza wenye elimu, kuhulan kana au shubana, hadithi imo ndani ya Riyadhu Salihin, akiwatanguliza ahlu shura wenye elimu, wawe ni wazee au vijana, wengine vijana wadogo wadogo awatia ndani ya majlisi shura. Kwa hiyo kwenye uongozi wa msikiti wapewe vijana kama wanao uwezo na elimu wapewe. Kama kuna mtu mzima wetu mwenzetu tumpe naye nafasi ya uongozi. Ndiyo hapa tukizozana ni hivyo, twatanguliza lile la Bwana Mtume. Angalia, mara nyingine yaweza tokea mzozo. Lazima sisi katika kuchagua maimamu kuna viegezo Mtume kavitoa katika kutanguliza maimamu. Mtume anatuambia hivi, faliyaummukum aqra'ukum bikitabillah, awaongozeni mbora wenu katika Qur'an. Taibu, ikitokea mzozo makundi hapa, wasema huyu twaona aongoze, huyu hatuona aongoze, ni nani atatuhukumu? Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie Mtume anatuambia nini. Haya, njoo bwana, wewe umehifadhi sura ngapi? Idha jaa na kul wallahu. Je, wewe? Amin na juzuu 2. Haya, tumtafute shekhe awapime hawa kweli. Haya, soma bwana, soma sura fulani. Huyu bwana kweli kahifadhi zaidi. Haya bwana, wewe ndio imamu wetu. Twazozana Waislamu kwa sababu hatufuati sera hii ya Bwana Mtume. Awezaye kwa mtu hapa mbele kisa mzee wa mji. Ndio hawa wanaotuswalisha tarawih na kulu Allahu na kulu birabbin nas, miaka nenda miaka rudi. Kwa nini hana hata juzu ya amma? Hivi kweli Qur'ani mwaka mzima haisomwi, hata huo mwezi wa Ramadhani basi isikamilishwe? Sasa twang'ang'ania, wanakuja vijana waliosoma hawapei nafasi, na vijana washajua sunna ndio hii, aongoze mtu wa mwenye kujua. Na ni sunna pia, mtu kama ajua aweza akaingia kwa nguvu hapa, kama ana hakika nyote mbumbumbu hamna kitu. Ni sunna pia imethibiti, aweza akaingia kwa nguvu hapa na kuwatoa nyinyi, kama ana uwezo wa kuwatoa atoe nyinyi, abaki yeye mwenye uwezo. Ndio ibada ya Mtume alipokuwa akifanya. Kwa hiyo hatuwezi kusema twazozana twazozana twazozana, kisa nini? Hatuna marejeo. Qur'ani imetupa marejeo, hukumu itoke kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuangalia juu ya masala hili. Hivi kweli Qur'ani mwaka mzima haisomwi, hata huo mwezi wa Ramadhani basi isikamilishwe? Sasa twang'ang'ania, wanakuja vijana waliosoma hawapei nafasi, na vijana washajua sunna ndio hii, aongoze mtu wa mwenye kujua. Na ni sunna pia, mtu kama ajua aweza akaingia kwa nguvu hapa, kama ana hakika nyote mbumbumbu hamna kitu. Ni sunna pia imethibiti, aweza akaingia kwa nguvu hapa na kuwatoa nyinyi, kama ana uwezo wa kuwatoa atoe nyinyi, abaki yeye mwenye uwezo. Ndio ibada ya Mtume alipokuwa akifanya. Kwa hiyo hatuwezi kusema twazozana twazozana twazozana, kisa nini? Hatuna marejeo. Qur'ani imetupa marejeo, hukumu itoke kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuangalia juu ya masala hili. Wallahi mnasema kama mtafanya hivi watu wa msikiti huu mtapendana kikweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu marejeo yenu ni Qur'ani na Sunna, na Mwenyezi Mungu ametuagiza, anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja na wala msitengane. Mshikamano wa kweli utapatikana kwa kushikamana na Qur'ani, na hii Qur'ani ndio iliyotuambia tufuate sunna. Mwenyezi Mungu anasema wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu, analowapeni Mwenyezi Mungu lishikeni, Lichukueni, analowapeni Mtume lichukueni, na analowakataza liacheni. Kwa hiyo mshikamano wa kweli utakuja, hatutofarikiana kama tutashikamana na Qur'an. Asili ya magombano na madhehebu mnaita madhehebu kwa sababu kuna madhehebu yamekataa Qur'an. Kweli mtu tutamuingiza katika kundi mshikamano, mshikamano, anakataa uishi wa Bwana Mtume, twasema huyu mwenzetu huyu amekataa Qur'an, kaishika Qur'ani ni kamba mbovu itakuwa, amekataa tafsiri iliyokuwa sahihi ya Qur'an. Kwa hiyo kashika kamba ambayo si Qur'an, mbovu. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, nasema katika nasaha kwamba ikiwa mnataka mshikamanane kweli, watu wapangane, basi Mwenyezi Mungu na Mtume ndio mtangulizi. Lakini mkae kama babu wapangani ndio tuwatanguliza. Mila zetu twataka kufanya ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii ndani ya Qur'ani. Ndio nilikuwa ninawatanabahisha, na kabla sijahukumiwa na Mola wangu nimewaambia katika mambo ambayo hayafai baadhi ya ndugu kuweka vitu kama hivi msikitini. Hivi vitatusababishia tuzozane. Mtume amekataza tazwiqul masajid. Tazwiqul masajid, kuipamba misikiti, kuipamba, kuitia mapicha. Haya mambo ya makanisa alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawaita Wakristo shirarul khalqi kwa sababu ya kuweka mapicha picha, masanamu, maandiko. Wanachuoni Ahlusunna wanasema hata Qur'ani kuiandika mbele haifai. Kwa nini? Inamshawishi mwenye kuswali. Qur'ani haikuja kupambwa pambo kwenye misikiti, yatakiwa isomwe, izingatiwe. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi, kitabu tumekuteremshia kina baraka nyingi, wapate kuzingatia aya zake. Sisi twaweka mapambo tu basi kwenye ma sitting room nini, mtu hana moja analofuata. Hapa ukishaweka Allah na Muhammad inaleta picha kwamba hawa ni watu wa vyeo vimoja. Hapana, Mwenyezi Mungu cheo chake cha peke yake hawezi kulinganishwa. Isitoshe, ukiweka pale watu waambia sisi katika swala zetu tuangalie pale, wakati Mtume katufundisha mtu akiswali aangalie sehemu anaosujudu. Sasa wewe watushawishi tuangalie pale wakati tuko kwenye swala, tayari ushavuruga khushuu zetu. Kwa hiyo tusione haya mambo mazuri, si mazuri. Kama utaweka weka nyumbani kwako, lakini misikiti mahala tumekatazwa sisi kuweka vitu vya kuvutia vutia watu kuharibu swala zao. Angalia Mtume, kulikuwa na pazia lilikuwa na picha ya tausi, akamwambia Mama Aisha, liondoe haraka.